Naam, tamthilia ya Golden Boy inaendelea kuendelea na mambo yanazidi kuwa sio mambo, yani tamthilia inazidi kupamba moto. Tunaona bana pale ambapo tuliishia siku ya jana, basi leo inaendelea ambapo tunaona baada ya Serani kutoka katika chumba cha Ferit kumwangalia akiwa anaendelea na hali yake ya matibabu, basi tunaona Serani anaendelea kuwa ni mtu mwenye huzuni sana, kwani analia sana baada ya kutoka katika chumba hicho akiwa ana wasiwasi juu ya usalama wa Ferit. Pia sambamba na hayo, familia haikumwacha nyuma kijana wao Ferit, kwani Olan aliamua kumtafuta dokta ambaye atakuja kuwa ni dokta mzuri kwa ajili ya matibabu ya Ferit, kwa sababu alipewa taarifa kwamba hakuna uwezekano wa madaktari waliokuwepo mahali pale kushughulikia swala la Ferit, lakini anaweza kupatikana dokta bingwa ambaye ataweza kushughulikia swala la Ferit na atarudi katika hali ya kawaida. Na katika usubiriaji ule walipokuwa wakisubiria familia ya Ferit pasipokuwa na majibu yoyote, basi tunaona ghafla anatokea madokta wale waliokuwa wanatakiwa kwenda kumfanyia upasuaji Ferit ili kuondoa ile risasi na Ferit arudi kuwa hali yake ya kawaida. Lakini baada ya kufika tu naona Serani pamoja na familia kwa ujumla wanamuomba sana dokta ahakikishe kwamba Ferit anakuwa salama. Lakini mtu ambaye alikuwa anaomba zaidi alikuwa ni Serani, ambapo alimuomba dokta kwamba anahitaji Ferit awe salama kwa sababu maisha yake bila Ferit hamna kitu chochote ambacho anaweza kukifanya. Na tunaona dokta anatoa ahadi kwamba yeye atafanya kwa kadri ya uwezo wake ili kuhakikisha Ferit anarudi katika hali ya kawaida kama ambavyo alikuwa mwanzo, kwamba hakutatokea changamoto yoyote juu ya Ferit. Lakini baada ya hayo yote tunamuona Serani akiwa yuko maliwatoni, anafika Hakati. Hakati anamuonya sana Serani na kumwambia hatakiwi kuwa katika familia ile kabisa, anatakiwa kuondoka na arudi katika kijiji chao, aende akateseke huko na si kukaa hapo. Lakini Serani tunaona anamjibu kwa jeuri na kumwambia yeye hawezi kwenda kokote mpaka kufikia Hakati anataka kumpiga Serani. Lakini Serani anamwambia yeye akiondoka na atahakikisha ametoboa siri zote ambayo iko baina ya Hakati pamoja na Olan ambaye ni baba yake Ferit, kwani kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Olan na Hakati ambaye Hakati ni shemeji yake au ni dada yake mama yake Ferit. Kwa hiyo amemwambia kama itatokea hivyo na atajitahidi kuwa anafuatilia kwa karibu sana ili kila ambacho kinatokea ahakikishe anatoa taarifa na kila mtu anajua maovu ambayo anayafanya, kwani siku moja alimshuhudia Hakati pamoja na Olan wakiwa wana kiss. Sasa lakini tunaona baada ya tukio hilo dokta pia anatoka katika chumba cha upasuaji na kutoa taarifa kuwa kuna taarifa nzuri pamoja na mbaya, ambapo anasema taarifa nzuri ni kwamba Ferit mkono wake hautapooza tena, mkono wake utafanya kazi kama kawaida. Lakini taarifa mbaya ni kwamba mkono huo kuna muda utakuwa unasumbua, na muda ambao utakuwa unasumbua haujulikani ni muda gani. Kwa hiyo dokta anaamua kutoa majibu kama hivyo, lakini dokta anasisitiza na kusema kwamba usalama wa Ferit uko mikononi mwa Serani, kwani Ferit anampenda sana Serani na bila yeye basi hamna kingine ambacho kinaweza kufanyika. Lakini tunaona baada ya hapo familia inaruhusiwa kuingia ndani na kuongea na Ferit. Lakini baada ya kuongea na Ferit ya kuingia ndani, tunaona Ferit anaamua kuwaambia kwamba yeye anachokitaka ni kimoja tu, anataka Serani, watake wasitake, anayemtaka anamtaka Serani, na anataka baada ya kutoka hapo akafunge ndoa, na akasema yuko tayari kwa lolote lile, kama hawatamsikiliza ambacho anakisema, yuko tayari kufa kwa ajili ya Serani, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda sana na hajawahi kupenda kama alivyompenda mwanamke yule. Na tunaona baada ya hapo Olan anakuwa yuko katika maswali mazito sana na kugoma kabisa tukio hilo la ndoa lifanyike. Lakini tunamuona Hakati anamfuata Olan na kumwambia anaomba tu Serani aolewe na Ferit, kwa sababu Serani anajua siri nzima kwamba Olan Ya pamoja na Hakan wana mahusiano, lakini baada ya kuambiwa jambo hilo tunamuona Orhan anashtuka sana na kuona kwamba Seyran anaweza akasababisha ndoa yake ikavunjika kabisa. Kwa hiyo inabidi akubaliane na swala hilo la mwanae kumuoa Seyran. Lakini tunaona upande wa pili pia Aga na yeye anakubali tukio hilo lifanyike baada ya kushawishiwa na Hakan, lakini Hakan anamwahidi kwamba atasababisha wasipate watoto, hivyo basi wataachana baada ya tukio hilo. Kwa hiyo tamthilia yetu ya leo ndo inaishia hapo, na nikukumbushe tu ambaye hauja subscribe channel hii, basi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Na wewe ambaye umesubscribe, basi tunakushukuru. Endelea kulike, kushare na kucomment. Asante na wapenda nyote.